Mi ni mtu ambaye na vision ya kuona mbali na I believe mi nimeweza kuvumilia kwenye game. Nilikuwa naamini kwamba game yangu hii inaifanya kuna siku utakuja kunielewa. Mimi mwanzoni nilikuwa naonekana game yangu akishua kama nafaa mziki wa Kimarekani mwingi, Umarekani utumsaidia. Sisi kwa Bongo tunatakiwa tuimbie watu wa chini sana. Hata watu wa chini pia wanapenda kwenda mbele, nao pia wana vision ya kwenda mbali. So nilikuwa naamini hilo, lakini time ilikuwa bado haijafika. So now time imefika. Trap music ni mziki mkubwa ambao tumeupa thamani, you understand? Automatically I say, nachoweza kuambia ni kwamba Baby ni ngoma ambayo kwangu mimi naweza nikasema ni ngoma ya maisha, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba huu mziki unakuja kuchange kwa sababu mbili. Nilikuwa naona mziki kama ambao anafanya Drake. Drake amekuwa ni rapper miaka mingi sana, ame rap kwa muda mrefu sana, lakini umekuja kuona amekuja kudivert mziki wake, amepiga ngoma ile "You used to call me on my cell phone blind but Hotline Bling". Hotline Bling ndio ilikuwa ngoma yake ya kwanza kupata views wengi baada ya kudivert mziki wake kuchange, you understand? So people, they need changes. Hata dunia inabadilika kila siku. Tulikuwa from analog to digital. Sasa wewe unataka kwenda na analog yako while people they in digital, utakuwa unatudanganya. Utasurvive maeneo baadhi baadhi, lakini if you want to move with the world, you need to go na system na muda. So mimi naamini katika muda, naamini kesho pia ita change. Kuna tengeneza mziki ambao hata ikifika 2020 you will understand, you will vibe. Ndio maana hata type ya beats nazichagua ni beats ambazo zinaweza zikaishi kwa muda mrefu. Yaani unaweza ukaiplay tu beat uka vibe, either iwe beat ya hip hop au ya nini. Zingatia, ungepata muda wako chunguza beats ambazo mimi naweza nikarapia au nikaimbia. Ni beats ambazo zinaishi kwa sababu naamini ni mziki mkubwa. Kuna ngoma za hip hop hadi leo zinaishi ukizisikia tu. Ngoma kama ya Ngwea za Mikasi manini, ukisikia tu madude is not here but you can still vibe. Na kuna ngoma ambazo wasanii wako hapa hapa duniani, they're still alive, lakini ukipigwa unaambia nitolee ngoma.
Umesafiri Nigeria na sehemu zingine, umejifunza namna ambavyo wanafanya biashara ya muziki. Nini somo kwa wasanii wa Tanzania, na wewe umejifunza kitu gani hasa ulivyoenda Nigeria, kwa sababu wao ndo tunawatazama kwa namna ambavyo wamepiga hatua kwenye soko la muziki?
We need to understand kwamba sisi nchini kwetu ni developing country. Ni developing, yani maana yake ni nchi ambayo inaendelea, sio development country. So automatically kuna vitu ambavyo tusivi-engage sana kama unataka kufanikiwa. Wenzetu kule wameenda mbele zaidi kuanzia mambo ya digital, namna ku download, ku stream. Huku Bongo bado still tunaendelea kuwafundisha watu kwamba Spotify inabidi ufanye hivi na hivi. Watu washazoea ni YouTube tu. While YouTube hakuna pesa, you understand? Hakuna pesa hiyo. Kuna mitandao inaitwa Tidal, Amazon, Shazam. Watu hawawezi, ndio watu wanaanza sasa hivi, mtu akisikia nyimbo mpya, hiyo inaitwaje? Ngoja ni Shazam. You understand? So wana grow taratibu taratibu. Watu wanajua sasa hivi sana sana Audiomack, YouTube, iTunes kwa watu ambao wana iPhones. Maana kama hauna iPhone huwezi kuwa moja kati ya idadi ya watu. Unaelewa? Kwa hiyo iTunes tunaangalia uweke nguvu nyingi nje. Kwa hiyo unatakiwa utoke nje pia ukajifunze. Wale jamaa wanaweza kauza mziki wao hata bila kutegemea streams kila mwisho wa mwezi. Wanaweza kukuuzia wewe kampuni na kampuni ikatoa pesa ikadistribute mziki wao. So sisi tuko nyuma, kwa hiyo inabidi tutoke sisi kama wasanii tupate muda wa kuinvest kutoka hata kila mwisho wa mwaka kutembelea nchi ambazo naamini soko letu linaweza lika engage nao, ukajua namna gani wao wanafanya kazi zao ili iweze kuwa easier, because kama mimi sasa hivi hii trip imenisaidia. Ninavyoongea na yeye sasa hivi nina connection na watu wa MTV wale wakuu kabisa, Trace na Sound City. Nimejiongeza mwenyewe, like I went there, nataka niongee nao, nataka kujua. Nimeenda kwenye radios, Sound City FM, like kwa nini mimi ni msanii, so nimekuja hapa kwa ajili ya promotion kama ninyi mnavyokuja Tanzania mnataka moja mbili tatu, so we need to promote ourselves because we are Africans, we all together, we all one. So nimepata nafasi na mimi pia wanaanza kuplay, lakini kama uende hawezi kujua because they don't have time. Kule wasanii wanatoka kila siku, per day wanatoka wasanii 10, 15. One day hit songs zinazotoka ni 10, 15. Bongo inabidi toke hit song moja, nyingine zisindikize, which is we are still developing. Hatujakuwa.